Naam, hawa ni wana parokia ya Mtakatifu Nikolaus Kunduchi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Wakiwa katika safari ya kwenda Jimbo Katoliki la Iringa kumsindikiza padre ambaye amepata upadre hivi karibuni, anaitwa Padre Yohanes Mfilinge. Wanaenda kumsindikiza kufanya misa ya shukrani. Kama unavyoona hapa, wana furaha kubwa kwenda kumuunga mkono padre wao ambao wao ndo amekuwa analelewa katika parokia yao. Ndiyo, kama unavyoona hapo wanashuka sasa hivi tukiwa katika safari, na hapa tupo katika Jimbo Katoliki la Morogoro, tuko ndani ya Morogoro kwenyewe hapo Msamvu stendi kuu. Kwa kama unavyoona hao ndo wenyewe waumini, kiwemo Dani hapa mtumishi wa altare kutoka pale parokia ya Mtakatifu Nicholas Kunduchi. Hawa ndo wamama wenyewe kama unavyoona. Hakika wanapeleka furaha katika Jimbo Katoliki la Iringa. Mambo ya UWASA kule yatakuwa mazuri sana. Mama katibu, tuambie ni safari ya ngapi kusafiri kufanya misa za shukrani kama hivi? Jitambulishe jina lako.
Mimi naitwa Pauline Singano, mwanautume wa damu ya Yesu, natoka parokia Mtakatifu Nikolaus Kunduchi. Hii ni safari yangu kama ya sita za shukrani za mababa wetu wapya.
Hongera sana.
Namshukuru Mungu.
Kwa uzoefu wako unazungumziaje hii safari na kwa wale wapya unawaambiaje?
Kwa safari hii kwa kweli tunazidi kuimarika kama wanamtongani, imezidi kuwa bora, imekuwa nzuri zaidi. Sababu katika kila misa hizi safari za misa za shukrani huwa kuna changamoto.
Yes.
Lakini nimeshawahi kuwa mwandaaji, nishawahi kuratibu, lakini kwa hii naona imekuwa nzuri sana na tunaendelea kuboresha na itaendelea kuwa nzuri zaidi na zaidi.
Hongera sana na Mungu akubariki sana. Tukutane Iringa.
Amina, asante.
Asante sana. Pembeni hapa yuko ni mwanakwaya huyu wa kwaya ya Mtakatifu Gaspar. Kama mnavyomuona hapa na furaha ya kutosha, ni kwake ni mara ya kwanza kwenda Iringa na kumsindikiza huyu Padre Mfilinge. Tuambie, shirikishe furaha yako, unajisikiaje safari hii na nini unatarajia kukipata Iringa au mashangilio kwa ujumla wewe unazungumziaje?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Justa Mongo.
Ndiyo.
Nina furaha kubwa isiyoelezeka kumsindikiza Father Mfilinge kwa sababu alikuwa rafiki mwema kwenye parokia yetu, alikuwa mpendwa wa kila mtu na rafiki wa kila mtu.
Ndiyo.
Alafu ameishi na sisi kwa ushirikiano mkubwa sana. Hivi leo tuna furaha kwenda kumsindikiza kwenye misa ya shukurani na tunamkaribisha tena ajisikie nyumbani kurudi parokiani kwetu, bado tunamuhitaji. Kwa hiyo tunamkaribisha pia, hata kama amehamishwa sio mbaya kwetu, tunasikitika lakini bado tunampenda.
Hongereni sana hii, hongera, hongera, hongera sana. Huyu ni mmoja kati ya wawakilishi wa wanakwaya wanaoenda huko kumsindikiza padre wao ambaye ndio waliishi nao vyema kabisa na wanaenda kumpelekea mapenzi mema ambayo waliokuwa kuwa naye hapa na kuwaonesha Wanairinga kuwa Kunduchi wana Ukristo hai na hawa ndio tamaduni zao. Kila shemasi au padre anayepita pale huwa wanafanya utaratibu huu. Magari mawili yote yamejaa furu, wanaenda kumsindikiza na kwenda kumuunga mkono padre wao akajisikie yuko nyumbani, na siku zote atakapopangiwa utume ajisikie furaha kupitia parokia hii ya Kunduchi. Mungu akubariki sana. Kristo Kristo Misa. Naam, hapa tumefika katika mkoa huu Morogoro. Hapa ndipo Morogoro. Tukitoka hapa, safari ya kwenda katika misa ya shukrani ya kumsindikiza Padre Mfilinge inaendelea. Ni takribani tutatoka hapa hivi karibuni kuelekea Morogoro au kuelekea Iringa ili kumsindikiza. Hapa tupo katika stendi ya Msamvu. Msafara tumepumzika kidogo ili tutoke na safari hii na tuendelee na safari kuelekea huko tunakoenda. Kama unavyoona hao ndio baadhi ya waumini ambao kutoka katika parokia kutoka Kunduchi. Kama unavyoona hapa Daniel huyu akiwa na wenzake Viwawa katika hii safari. Tuko Morogoro sasa hivi tunakuja huko.
Haya, ni mmojawapo wa wanaparokia ya Kunduchi. Mnaenda kumsindikiza Baba Mfilinge. Oh.
Mtakatifu Maria De Matias.
Ni mara ya kwanza ya kusafiri eh?
Mara ya kwanza.
Mnatuambia nini katika safari hii na mnatarajia nini huko?
Natamani kwamba itokee mara kwa mara, yaani iendelee.
Eh.
Mwingine atokee mwingine, shemasi mwingine, twende kwake kusherehekea.
Ili tuweze kwenda kwake tukasherehekee vizuri.
Kwamba tumempokea vizuri kwa imani yote na
Hongera.
Tunampenda.
tunamwamini.
Hongereni sana.
Padri wetu.
Amina.
Kuna mwenyeji wa Iringa hapa? Tuambie tunatarajia nini Iringa? Ndo sasa hivi unaweza kupokea ugeni huu, unafika Iringa sasa hivi.
Bwana Iringa, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Hapa ni baada ya masaa 3 tunaingia Iringa.
Ndiyo.
Ila mjiandae kunywa supu ya mbwa.
Ah, ndio kitu cha kitofauti.
Na ulanzi.
Na ulanzi.
Na ulanzi kama kawaida.
Amina.
Ndio jadi yetu Wahehe.
Nashukuru sana.
Chai, ndio chai.
Hongera sana mkuu wa msafara. Ndio mnamsindikiza padre wenu kijana. Ehe, mnazungumzaje safari hii?
Safari ni nzuri na imepoa.
Kwa yule ambaye aliyokosa mnamzungumziaje?
Amepoteza muda wake. Amepoteza nafasi. Atateseka sana. Atateseka sana.
Na Iringa mnawahakikishiaje? Mnafaka vibe la aina gani?
Iringa tunakuja na vibe letu ni lile lile. Hatupoi. Utatutumia baba. Nenda kwenye gari ambao haongei Kiingereza.
Hamna shida, sasa hivi na posti. Hawa kina mama hawa damu takatifu hao wanaendelea kuweza kumsindikiza faza wetu. Hongereni sana kwa majitoleo yenu. Haya.
Na katibu wa kanisa kubwa, kanisa la Hija hapa nitakuwa mpaka ametushtukia.
Haya, hawa ndio baadhi ya waumini kutoka katika parokia mbalimbali wakimsindikiza baba yetu padre ambaye amepandishwa hivi karibuni katika misa za shukrani au misa ya shukrani huko Wasa Iringa. Mnazungumziaje safari hii na je, mpaka sasa hivi mnatuhakikishiaje nyinyi ambayo mkiwemo kuna wengi wengi kutoka parokia mbalimbali eh? Sio? Haya, tunataka vibe lenu. Iringa safi. Hamtapoa eh?
Tumejiandaa kwa vibe.
Eh. Ah. Hapa kila mtu aseme wewe parokia gani?
Thomas
Hapa ndo pazuri zaidi Bagamoyo.
Hatutafanikiwa, tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, tunakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, tunakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu.
Tumpigie makofi Bagamoyo oye! Ndani ya Kerege hiyo.
Na sisi Bagamoyo.
Wote.
Bagamoyo.
Oye.
Bia bate wazo.
Sign out kabisa.
Sign out, labda sign out ya zile za washi tena washi.
Nimezaliwa kwenye moja
takatifu
Katoliki, nimebatizwa mimi Mkatoliki, najivunia. Nimezaliwa kwenye moja takatifu
Katoliki. Amewasha si?
Nimebatizwa mimi Mkatoliki.
Mkatoliki simama.
Wake Mtume Petro alipokabidhi.
Nimezaliwa kwenye moja
Takatifu sana
Katoliki, nimebatizwa mimi Mkatoliki,
najivunia.
Nimezaliwa kwenye moja
takatifu sana
Katoliki, nimebatizwa mimi Mkatoliki.
kweli
Unaweza kuniunganisha nao?
Sakramenti za kutuweka karibu kabisa na Mwenyezi. Ubatizo, Ekaristi, kipaimara, wa wagonjwa kujipatanisha na Baba. Mitaa yangu hii. Takatifu sana
Katoliki, nimebatizwa mimi Mkatoliki, najivunia.